Naitwa Mwalimu Tuntufye Mwakyembe, ninakukaribisha kwenye hii session ambayo itakusaidia kufuatilia Keys of Success, na leo nitazungumzia funguo tatu za mafanikio mbalimbali katika maisha. Na ninapozungumza kuhusiana na mafanikio katika maisha, mafanikio yoyote kwenye maisha yamefungwa kwenye maono au picha ambayo mtu anakuwa nayo kwa ajili ya kile kitu anachokitafuta au anachokitamani. Swali jepesi ambalo kila siku unatakiwa ujiulize ni nini shauku ulionayo ndani ya moyo wako? What is your wish? Unatamani kufanya nini? Unatamani nini kitokee kwenye maisha yako kabla hujafa? Unatamani nini kitokee kwenye maisha yako kabla hujaondoka hapa duniani? Unatamani nini kitokee kwenye maisha yako kabla hujawa mtu mzima? Unatamani nini kitokee kwenye maisha yako kabla hujaolewa, kabla hujaoa? Unatamani nini kitokee kwenye maisha yako kabla hujawa na watoto, kabla watoto wako hawajafika chuo kikuu? Kwa hiyo kuna kitu ambacho lazima ni wish yako, lazima ni shauku yako, lazima ni hamu yako. Sasa kile kitu ambacho kinakuwa wish au hamu au shauku, hicho kitu normally huwa kinakuwa kimefungwa kwenye neno moja linaitwa vision au maono. Kwa maono yanakusaidia kuwa na hamu ya kuona kitu fulani kinazaliwa mbele yako. Na hapa ndipo inapokuja sasa issue ya zile funguo sasa ambazo zinaweza zikakusaidia kufika pale unapotamani kufika. Na kabla sijakupa hizo funguo, ninatamani uelewe hiki kitu kitakusaidia sana. Maono siku zote ni mbegu ambayo huwa inakuwa imeachiliwa ndani ya mtu. Sasa mbegu ikishaachiliwa ndani ya mtu inategemea sana huyu mtu. Siku zote mbegu lazima iende kwenye udongo mzuri, na mbegu siku zote lazima ife ili iweze kuota. Hicho kitu usisahau. Hakuna mbegu inayoota bila kufa, na ikishakufa ikidecay, baadaye ile mbegu inaota. Ikishaota inategemea namna itakavyotunzwa. Maana issue sio kuota, issue ni baada ya kuota nini kinatokea. Kwa hiyo mbegu ikishaota lazima kuwe na mazingira ya kuisustain ile mbegu au ule mche ambao umeota. Lazima kuwe na mazingira ya kulinda kile kitu kilichoota. Kuna watu wengi sana walikuwa na vision, walikuwa na maono, na sasa walipoanza kuyafanyia kazi, pale pale ndipo yale maono yakapeperuka tena, yakapotea. Ukiona maono yako yanakatishwa tamaa, au ukiona maono yako yanakutana na vikwazo, ukiona maono yako yanakutana na misukosuko, haina maana sasa hayo maono yamefika mwisho. Hapana. Hii inamaanisha tu kwamba unatakiwa kuhakikisha unayadefend maono yako, unayatetea maono yako na kuyafanya yale maono yaendelee kuexist. Na ndio maana mche unapoota utakuta unatengenezewa mazingira au kutatengenezwa miti ya kuzungukia ule mche, kuhakikisha kwamba hakuna upepo unaukata, kuhakikisha kwamba hakuna mafuriko, kuhakikisha kwamba hakuna mdudu au mnyama atakayekuja kuula. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu ambaye anautunza ule mche anataka kuhakikisha ule mche unaendelea kukua ukiwa well protected. Vivyo hivyo kwenye vision ulio nayo, hiyo vision inapoanza kuundergo process za matokeo, lazima kuwe na namna zote za kuidefend na kuitetea. Kwa nini? Kwa sababu vitatokea vitu kama upepo, vitatokea vitu kama mafuriko, vitatokea nini. Kinatafutwa ile vision, yale maono ambayo sasa yanatakiwa kukua. Sio kila maono yaliyoota yalikuwa. That's very important. You need to understand. Kuna maono mengine yaliota, lakini yalipoota yakakutana na upepo, yakakutana na vikwazo, yakakutana na mafuriko, yakakutana na mambo magumu, yale maono yakafa. Sasa watu wengi sana wanafikiri kwamba hawakuwa na maono. Alikuwa na maono, ila yalipokuwa yanaanza kuundergo processes za success, hapo ndipo yakakutana na ugumu. Yalipokutana na ugumu sasa, huyu mtu mwenye maono alikuwa hajui namna ya kuprotect, namna ya kudefend. Kwa hiyo hiyo niliweka kama utangulizi ukusaidia. Sasa what are the three keys? Funguo tatu zitakazokusaidia regardless of the vision that you have. Haijalishi aina ya maono ulionayo, lazima ujue Mtu mwenye maono lazima namba moja awe na character. Na hapa nataka nizungumze mambo matatu kama funguo za mafanikio: character, capacity and connection. Ninapozungumzia character, ninazungumzia tabia. Hapa lazima uelewe, haijalishi una maono makubwa kiasi gani, au haijalishi unatamani kufika mbali kiasi gani, haijalishi una confidence kiasi gani juu ya maono yako, haijalishi unaona unaweza kufanikisha kiasi gani. Number one, you should have good character. Wewe mwenye maono lazima Mungu akupe neema ya kuwa na hekima ya hali ya juu sana katika kuhakikisha maono yako yanafika yalipokusudiwa. Lazima uwe ni mtu anayeweza kuaminika, kwa sababu maono anayeyabeba ni wewe, maono aliyeyaleta ni wewe, lakini hakunaga maono yanayotimizwa na mtu mmoja. There's no way. Yani mbeba maono ni mmoja, lakini watimiza maono ni wengi. Mbeba maono ni mmoja, lakini wanaotakiwa kukusaidia kuyafanya hayo maono sasa yawe halisi ni wengi. Wako wanaotakiwa kukusaidia kupata fedha, wako wanaotakiwa kukusaidia kukushauri, wako wanaotakiwa kukusaidia kukuonyesha kitu cha kufanya, wako wanaotakiwa kukusaidia kukutambulisha mahali, wako wanaotakiwa kukusaidia. Kwa hiyo there should be a lot of people around ambao watakusaidia kufika mahali ambapo sasa hayo maono yako yataendelea kufanya nini? Kukua. Kinachowakwamishaga watu wengi sana, amebeba maono makubwa, amebeba kitu kizuri, lakini hayuko tayari kuingia gharama ya character. Ana maono mazuri lakini hana hekima. Ana maono mazuri, hajui namna ya kuongea, anaongea vyovyote. Ukiangalia maneno anayoongea na maono aliyoyabeba haviendani. Ukiangalia hekima yake na maono aliyonayo haviendani. Ukiangalia tabia zake na maono aliyonayo haviendani. Ukiangalia muonekano wake na maono aliyonayo haviendani. Mpaka unafika mahali unajiuliza, is this the same person? Ni mtu yule yule ambaye niliambiwa ndio director wa hili jambo, ndio anafanyaga hivi, ndio anazungumzaga hivi, ndio hekima yake iko hivi. Kwa hicho kitu peke yake kimesababisha maono ya watu wengi sana kutokufikia mahali palipokusudiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza nimezungumza kuhusiana na character. Lakini jambo la pili, lazima uwe na uwezo ndani yako. Here comes the issue of capacity. Hakuna namna Mungu anakuletea vision ndani alafu asikupe uwezo wa namna ya kuiaccomplish hiyo vision. Kwa hiyo Mungu akikuletea maono ndani atakuletea na uwezo, atakuwekea na ule uwezo ndani. Kwa hiyo here comes the issue of capacity. Una maono makubwa, anza kutafuta ujuzi mbalimbali wa namna ya kuyafanikisha hayo maono. Tafuta taarifa zinazoendana na hayo maono. Tafuta taarifa, watu waliobeba maono kama hayo ni watu wa aina gani, wamefanikiwa kwenye nini, walikuwa wanaendaje. Kwa hiyo hapa unatafuta ujuzi mbalimbali, unatafuta wisdom mbalimbali, unatafuta hata tukikuuliza maswali kuhusiana na vision ulio nayo unaweza kutujibu. Na ndio maana maono yoyote lazima yawe very plain. Ukiona mtu ana vision alafu vision yake sio plain, ni ngumu sana. Vision kuwa plain maana yake nini? Maana yake unaweza kuielezea, unaweza kumuonyesha mtu mwisho ukiwa haujafika bado. Unaweza ukamueleza mtu hatua utakazopita hata haujazipita bado. Kwa nini? Kwa sababu your vision is very plain. Kwa hiyo hakikisha ndani yako unatengeneza uwezo, unatengeneza hali ya ujuzi, tafuta kujua vitu mbalimbali. Hakikisha unatengeneza efficiency, ufanisi juu ya kile kitu unachokitaka. Yaani hata kama umeanza kufanya kidogo, lakini kile ulichoanza kukifanya tuone ufanisi ndani yake. Na huwezi ukawa na maono alafu usiwe na bidii kwenye hicho kitu ambacho umekiona. Wengine hatujakiona, wewe ndio umekiona na wewe ndio unayetaka kuona kinafanikiwa. Bidii yako sasa ndio itakayokufungulia milango. Lakini jambo la tatu sasa ambalo pia unalihitaji, hii ni si ile ya tatu sasa. Tumeshaangalia character, tumeshaangalia kwamba you should have capacity. Hii C ya tatu ambayo sasa nataka uione ni connection. Hapa sasa inakuja watu sasa wameshaelewa maono yako. Wanaelewa saa ngapi? Umeonyesha uwezo wako wa hali ya juu kwenye maono yako, umeonyesha bidii ya hali ya juu kwenye maono yako, umeonyesha ufanisi wa hali ya juu kwenye maono yako. Automatically Unapofanya bidii, you get connected to other people. Unapofanya bidii, you get connected to other people. Kuna watu wameona kitu kilichoko ndani yako, wakasema ngoja tumsaidie huyu. Huyu ana kitu kizuri, ngoja tujiunge naye, ana kitu kizuri, ngoja tushirikiane naye, ana kitu kizuri. Here comes the issue of connection. Unaanza kupata connection mbalimbali, lakini unaweza ukawa na maono mazuri sana, lakini hakuna mtu anayeweza kukushika mkono. Nani anayeweza kukushika mkono kwenye kitu unachokifanya? Nani anayekufahamu wewe? Nani anayekujua vizuri? Nani anayeweza akatake risk ya kukutambulisha mahali ambapo ana uhakika hautamwangusha? That is very important. Kwa hiyo nani anayekujua? Nani anayejua ulichonacho vizuri? Nani anayeweza kukusemea? Who can speak on your behalf? There should be someone ambaye anaweza kutake risk akazungumza kwa niaba yako, akazungumza kwa ajili yako na akasimama kukutetea. Kwa hiyo mambo haya matatu yatakusaidia sana. Haya mambo matatu mimi huwaga nayaitaga ni funguo tatu za haraka. Number one, hakikisha una character ndani yako. Umeshagundua maono ulionayo, hakikisha character yako ni nzuri, kwa sababu kuna mtu anaweza akawa yuko tayari kukutambulisha kwa sababu ya kitu alichokiona ndani yako, lakini character yako sasa ndio inamkwamisha. Anasema ningeweza kumsaidia yule dada, lakini nitaonekana vibaya kwenye jamii. Kwa nini? Kwa sababu yule dada ana shida mahali, yani ana maono mazuri, ana uwezo mkubwa, lakini sasa character yake sasa ndio inamfanya asiwe connected na wewe. Sasa ningeweza kumsaidia yule kijana, lakini kuna namna ambayo ninakosa uhuru wa kumuunganisha na fulani. Kwa nini? Kwa sababu akishafika pale yule kijana tabia yake sio nzuri. Kwa hiyo hivi vitu vinaendaga sambamba, yani kwamba tabia yako, matendo yako, hekima yako, namna ya muonekano wako vina nafasi kubwa sana katika kufanikisha maono yako. Watu wengi wanafikiriaga maono yanajitenga, ujuzi unajitenga, alafu connection mbalimbali zinajitenga. No, vinaenda sambamba. You should have good character, you should have very good capacity and ability to operate. Mtu kweli aone, lakini at the end of the day wewe sio kijiji. Lazima atokee mtu atakaye kusaidia. Watu wengi sana wana vitu, lakini hamna mtu wa kuwatambulisha. Watu wengi sana wana vitu, lakini hamna mtu wa kuwapa mitaji. Watu wengi sana wana vitu, lakini hamna mtu wa kuwasemea, hakuna mtu wa kuwazungumzia. Kwa hiyo anabaki na vile vitu vyake, anabaki na maono yake, anabaki na maono yake, anabaki na maono yake. Nani anamzungumzia? Nani anamsemea? Kwa hiyo unafika kwenye level ambayo unatamani, yaani kuna watu wengine mpaka umetamani kwamba huyu kijana asingekuwa na hizi tabia, angekuwa amefika mbali. Huyu kijana asingekuwa na hivi vitu, I say, huyu dada asingekuwa na hivi vitu, ningeweza kumpeleka hata kwa fulani. Huyu mtu asingekuwaga anafanyaga hivi vitu, ningeweza hata kumsaidia akaonekana hata sehemu fulani. Lakini mwisho wa siku ninaogopa kuaibika, ninaogopa nitasemwa vibaya, ninaogopa na mimi nitaonekana ndio wale wale, kwa sababu kuna msemo unasema bird of the same feathers they fly together. Yani ndege wenye manyoya, wenye rangi zinazofanana, hao ndio wanaoruka pamoja. Sasa that's very important to know. Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kujiunganisha na wewe. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku asije akaonekana na yeye ni kama wewe. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kukifahamu. Ninajua ukiyafuatilia haya kuna mahali fulani yatakusaidia kwenda kwenye hatua kubwa ambayo unatamani kuifikia siku moja. Asante kwa kunisikiliza. Usiache kusubscribe kwenye hii channel. Kuna mambo mengi sana ambayo yatakuvusha na kukusaidia kufikia zile hatua au kufikia yale malengo ambayo unatamani kuona yanatokea siku moja. Asante sana. Merci beaucoup. Thank you very much.